Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu, na shukrani sana kwa kila mmoja yule ambaye anaona thamani yangu katika elimu ya tiba na kuelekeza. Naona mmezidi kusubscribe na kuombeni ili tuwe wengi sana na nipate nguvu sana ya kuendelea kutoa masomo. Na kuombeni msisahau kusubscribe na kushare na kuandika kile ambacho kila mmoja atakachojifunza. Somo letu la leo tutajifunza maandalizi ya kuita kiumbe, ya kuita jini. Watu wengi wakisikia mada inasema kuita jini, kila mmoja anakimbilia. Lakini miongoni mwa mada ngumu katika ulimwengu, katika elimu ya tiba, ni elimu ya kuita majini. Yaani elimu ya kuita majini, cha kwanza watakiwa ufalme wako ukubali kitendo cha kuita jini. Yaani jini, kwa sababu kila mmoja na ufalme wake. Ufalme unabidi ukubali ile kazi ambayo unaenda kuifanya, jini atakuja. Lakini cha pili, masharti ya kuita kiumbe, lazima mwili wako uwe hauna kifungo chochote. Sawa sawa, hii ni cha pili. Cha tatu, uwe hauna muoga, lakini uwe na mara kwa mara unakuwa ni unafanya mazoezi ya kuvuta pumzi. Sawa sawa. Jini, majini wa mali wamegawanyika kwa sampuli nyingi sana. Kuna wengine wapole, kuna wengine wakorofi. Mfano katika baadhi ya masomo nishakuelezea, katika ulimwengu wa majini kwa majini kuna Lucifer, kuna Beelzebub, kuna Azazil, kuna Duke Dantalion, kuna Lucifer Rofokale. Hao ni serikali ya majini kwa binadamu, lakini majini yao ukipenda kuwaita utamuasi Mungu. Yaani majini ambao wanakufanya wewe usiswali, usifanye chochote. Lakini leo nitakuleteni miongoni mwa majini ambao watu wengi utapenda kuwaita. Hao waga hawana madhara na hata akija anakuja kistaarabu sana. Ushawahi kumsikia jini anaitwa Maimuna Sihabiri jini? Ukimsikia Maimuna anamaanisha yule jini ambayo wewe utaandaa kisha utamuita na atakuja kwa upole sana. Huyu ni miongoni mwa majini ya matajiri. Hawa wao familia yao wanaitwa familia ya masharifu. Kuna Maimuna Turabi, kuna Maimuna Sihabiri jini, kuna Maimuna Abanukh. Hili ni kundi la majini ambalo wao wanaitwa na ni wapole sana na ni wepesi sana kufanya mtu awe na mali. Sawa sawa. Leo nitaelekeza namna ya kumuita Maimuna Sihabiri jini. Vizuri sana. Kwanza kabisa Maimuna yeye sayari yake ni Jumamosi. Watu wengi wanamuita watakuwa wamuite Jumamosi saa 6:01 usiku. Haya ni maandalizi ya kumuita jini Maimuna kwa usahihi. Cha kwanza, mwili wako unatakiwa usiwe na vifungo. Cha pili, uwe umeridhia kufanya hiko kitu. Cha tatu, wewe usiwe muoga. Cha nne, ukiwa umefanya kazi hii unatakiwa uwe umevaa nguo nyeusi. Cha kwanza kabisa, Maimuna ni miongoni mwa majini wakali sana, lakini majini wapole sana. Ukitaka kumuita jini Maimuna, watakiwa uandae mchoro ambao ni sako na duara, katikati lina nyota. Baada ya hilo sako katikati ile na nyota, watakiwa uwe na mishumaa meusi na mekundu, kwa sababu meusi ni sayari ya Maimuna ambayo inakaa Jumamosi, lakini nyekundu ni medimatili ya majini yote katika huu ulimwengu. Utakapoandaa kisha utakaa kitako, kazi yako hii unatakiwa uifanye Ijumaa kuamkia Jumamosi saa 6 usiku. Umevaa nguo nyeusi, utakaa. Baada ya kuchora mchoro utatulia, utaanza kuita jina lake, ya Maimuna si habiri jini. Unataja unataja unataja, ya Maimuna Banukh, unaita unaita mara 1000. Katika kila mara 1000 utakuwa unamwambia kile unachomuitia, kwa sababu lazima ajue unachomuitia. Utafanya kazi yako hii, kwanza usile vitu vyenye roho; pili, usiwe mtu wa kusengenya watu; tatu, usiwe mtu ambaye utawahadisia watu utakavyoviona kipindi unaita. Sawa sawa. Huyu aitwa jini Maimuna si habiri jini. Huu ni ukoo wa kitajiri. Lakini pili, hao wao watamilikiwa na pesa, lakini pia ni ukoo ambao wanaswali sana. Sawa sawa. Kazi yako hii utaifanya siku 7 mfululizo. Na ikiwa umefanya ukiwa mwili wako upo vizuri, basi hii kazi itakuwa mujarabu sana na itakuwa ni kazi ambayo itatoa majibu na utapata vitu vingi. Lakini baada ya kukuletea kile ambacho unataka, usiwahadisie watu. Lakini cha pili, usiwe ni mtu ambaye unapenda kukasirika, kwa sababu atakuwa yeye atakwambia namna ya kumuitia, atakupa kitu ambacho wewe kama ni pete, kama ni nini, atakwambia ukitaka kuniita fanya kadha wa kadha wa kadha. Lakini ubani wa Maimuna unakuwaga ni, unaweza kutumia ubani Maka au ukatumia ubani 190 kutumia kufushia huku unamuitia. Huu ni Maimuna si habili jini. Na nitakuelekezeni kila siku namna ya kuwaita viumbe, lakini miongoni mwa masharti makubwa ni kutokuhadisia. Lakini miongoni mwa masharti mengine pia watakiwa ujue Kwamba namuitaje na namuitia wapi, nafanyaje, vote nimeelekeza katika video hii. Baada ya kusema hayo, mimi nakupendeni sana na Mwenyezi Mungu akubarikini, amani juu yenu.